Maeneo mengine huko katika kaunti ya Nakuru, zaidi ya wanafunzi 100 wa zamani wa shule ya upili ya Menengai katika kaunti ya Nakuru wanaiomba serikali kutambua vikundi vya wanafunzi wa zamani katika shule za sekondari, wakidai hatua hii itaweza kusaidia kuimarisha umoja na kutoa jukwaa la mawasiliano ya kitaaluma. Wakizungumza mjini Mombasa, wamesema kushirikishwa kwa vikundi hivyo kunaweza kuchangia katika mijadala ya sera na maendeleo ya taasisi za elimu. Pia wametoa wito kwa serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya shule na kuangalia njia za kutumia ujuzi wa Wakenya waliojifunza au kufanya kazi nje ya nchi.
Coming together, that is one way of starting to form a force. Every time that people come together, they come up with a formidable force. If I may be a bit biblical, when the Tower of Babel was built, the God himself looked down and said, if they are able to do this, when they put their minds together, nothing will be impossible for them. So when you get people coming to put their minds together, they are creating a force, and whichever field they go in, be it political, be it social, be it economic, it is always bound to flourish.
Menengai has almost become a pale shadow of what it was during our days, which has really become our great concern right now. And we are trying to see as a team, what is it that we are going to do to try and bring back the glory of Menengai High School to back to where it was.
Even other people based outside the country. Like there's one person who is always commenting when we put something in the social media from the 70, 75 class based in New Zealand. And when we did the painting for the school, when they came to Kenya, they had to go to Menengai High School with their family to visit and see. Is it true? Is this happening? And it creates some excitement.
Na tukiachana na hayo.